Kwa namna ambavyo aliendesha serikali yake ni dhahiri kwamba alihusudu ujamaa, kwa sababu utaona shughuli alizozifanya zilikuwa kwa namna moja ama nyingine zinapingana kwa kiwango kikubwa sana na ubepari, kwa sababu utaona kwa mfano alichukua ardhi kutoka kwa wale waliowanyang'anya watu wa kawaida na kuwakabidhisha wananchi ambao walifanya kilimo kwa kiwango kikubwa. Lakini pia utaona suala la misaada kwa kiwango kikubwa sana, alikataa pesa kutoka nje za misaada ya kifedha, alitaka kujitegemea. Hii ni mikabala na ni mitizamo ya watu wa ujamaa, lakini namna alivyojinyima mpaka Thomas Sankara anafariki alikuwa nafikiri na magitaa mawili na akaunti yake ilikuwa ina dola 385 hivi, pesa chache kabisa, na alikuwa na redio ndogo ya kaseti na gari ambalo ni Renault 5. Kwa utaona kwamba hakuwa amejilimbikizia mali. Hizi ni sifa za kijamaa. Lakini namna ambavyo alitaka usawa, aliondoa matabaka, alitetea sana harakati zile za wanawake kutaka usawa, alisaidia kwa kiwango kikubwa sana kukemea viongozi ambao walikuwa wanajilimbikizia mali, alishusha mishahara, aliwezesha mabadiliko makubwa sana ya kimfumo na kiutendaji ndani ya Burkina Faso. Haya yote yalikuwa yanataka kuondoa matabaka na kuwepo kwa matabaka kati ya walio nacho na wasiokuwa nacho ndani ya Burkina Faso. Kwa hiyo haya yote yanadhihirisha kwamba alihusudu mfumo wa kijamaa, lakini hakuwa wazi kwamba anahusudu mfumo gani, ingawa sisi kama wanahistoria tunamuona kama ni kiongozi ambaye alikuwa wa upande mrengo wa kushoto na aliyehusudu sana ujamaa, kwa sababu maisha yake ya ujumla, tabia zake za kiuongozi, mawazo yake kiuchumi, namna alivyoenenda kijamii, anaonekana wazi alikuwa akihusudu ujamaa.